Anko Musa, mzee wangu, vipi?
Naambie ndugu yangu. Ah, acha tu mzee wangu.
Kama kawa.
Wewe acha.
Mbona acha tena?
Ah.
Ilikuwaje?
Ya unajua unaweza ukajitoa mtu ukaishi poa na mtu kumbe unapoteza muda.
Kwa nini?
Binadamu wafadhiliki.
Watu washamvuruga Anko Musa nabii mwenyewe.
Ah. Ah, ishi tu maisha yako, usije ukasema eti oh, huyu sijui mtu huyu rafiki yangu sijui hivi na hivi, anakuloga mtu rafiki yako mchana kweupe. Ah.
Nani tena mzee wangu?
Tena anayekujua ndo anakuua vizuri kweli kweli.
Ah, hiyo ndio iko hivyo.
Ah.
Iko hivi, mchawi hatoki mbali, mchawi mtu wako wa karibu.
Alafu mimi mwenzako, mimi sina bahati kabisa ya marafiki.
Yaani
Mimi sina bahati. Sijui kwa nini yani. Yaani mtu unaweza nikamkubali tukaishi vizuri tukae hivi na hivi, lakini baadaye unakuta ananibadilika, anafanya vitu vya kijinga, ananifanyia usnichi, mimi naonekana sasa nadharaulika.
nani?
Ah.
Nani?
Ah, ndugu zetu tunavyokubali tunawakumbatia, tunavaa kiatu chenye mwiba.
Nani ndio nani? Mzee, nani?
Wewe unafikiri unajua mtu watu wengine wanatia hasira. Yaani wanaenda jela wote sio kwamba eti wanakuwa wamemkosea mtu, ila watu wanatibuliwa kwa sababu kwa tempa niliyokuwa nayo mimi. Alafu yule mtu ndo kumba yale maneno anapopewa ndio yeye yuko pale.
After short usikate wewe acha uchizi. Nini kwani mzee, mimi sikuelewi.
Yaani watu wanaoenda jela sio kwamba wote wanaenda jela wamekosea kwa kutaka wao. Yaani kuna watu wanashinikizwa wampigie mtu kisu kwa sababu kitendo kile ambacho mimi naambiwa, yale mambo nayoambiwa, endapo yule mtu aliyokuwa anazungumza yale mambo yuko pale pale, kesi. Yaani at least hayupo, nimetembea hadi kufika hapa, kidogo kuna kitu kimepungua mwilini.
Wewe unamzungumzia nani au umefanywa nini?
Si Tito huyu mwanangu.
Tito?
Ah.
Tito kafanyaje?
Mshikaji jau sana yule, usimuone rasta vile. Jau kinyama yule.
Kafanyaje?
Ah. Chizi mbea tu, afu huwezi amini eti kumbe eti mwanangu eti na demu wangu pia anamtaka.
Tito.
Eh? Mimi nikawa nimepata huo mkanda nikausikiliza, nikaona inawezekana kwa sababu gani unajua? Tito anajifanya yeye siku hizi sana chuma. Ehe, alafu anajifanya lift kweli kweli. Nikasema ukarimu unatoka wapi? Kwa sababu mara kibao tunamwona anapitaga na mchumba pale shwa, mchumba ananisalimia. Sasa sijajua ni lift au ndo na nilipopata hii kitu nikajua kwamba hapana, haikuwa lift. Ni kweli wanachozungumza watu. Sasa
Sometimes watu wanaongea bwana, hivi vitu vingine sio vitu vya cover.
Afrika mtu yoyote akikwambia bwana yule mtu mchawi au yule mtu ana ukimwi, hata kama ana hivyo vitu, ila tambua kwamba alishawahi kuonekana na movement hizo. Kama sio kuonekana kwa waganga, basi kama umeambiwa mwenye ukimwi
Kuona mimi Tito amefanya hicho kitu.
100%. Kwa jinsi tu ya ukaribu wake anajifanya siku hizi ukaribu mkubwa sana. Umeona bwana?
Tito!
Yuko.
Tito!
Bro,
Umeona sasa mimi bado mimi ngoja nije kwanza hivi.
Wewe tulia kwanza. Kaa chini kwanza Musa. Kaa chini. Kaa pale.
hivi anko?
Kaa pale mzee wangu.
Naam.
Ehe. Jamaa kafanyaje?
Vipi bwana?
Fresh, nakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Jamaa kafanyaje?
Umeona bwana. Kwa hiyo unajua mimi nimeambiwa
Jamaa huyu kafanyaje? Msubiri. Wewe Tito unatembea na demu wake wewe?
Ah, hapana, hivi mimi ninavyomheshimu hivi anko nitembee na demu wake kweli kaka, inaweza ikawa serious.
hiyo inawezekana watu. Unajua binadamu.
Wewe tulia kwanza, tulia kwanza. Unajua Musa mtu mzima.
Yeah.
Si unanielewa? Hivyo vitu unavyofanya vya watoto wadogo. Hiyo biashara hivi ngoja. Wewe Tito toka lini kaanza ushirikina mpaka useme anakuloga wewe? Hizo story umeanza nazo lini?
Umesikia?
Ngoja kwanza, hizo story za ushirikina Tito amezianza lini? Huyu bwana kaja hapo. Kasema wewe mnafiki, wewe mbea, wewe mshirikina, wewe unamloga huyu, wewe unamsema vibaya kwa watu huyu, natoka uwe na pikipiki umemchukulia mpaka demu wake. Si ndio mzee ulikuwa unasema?
Sio mimi.
Wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi hapo?
Watu. Umeona bwana?
Musa, wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi hapo?
Mimi niko nakusimulia kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka.
Ehe, ndio maana nataka useme mbele yake mwenyewe ili tumwambie sasa anachokifanya sio vizuri.
Mimi hapa niseme tu ukweli.
Ehe.
Sawa? Mimi wewe rafiki yangu.
Uongo, wewe umesema una bahati na marafiki. Tito anakusnichi.
Watu wanajaribu kutengeneza nani conflict ya no.
Sio watu wewe. Yaani wewe ulichokifanya, ngoja nikwambie ukweli. Wewe ulichokifanya umezingua big time.
Haya, mimi wewe nishakuwa. Mimi tumulize mimi.
Wewe ulichokifanya umezingua big time.
Ngoja tumulize.
Yaani mimi kwa ninavyokuheshimu, amini, mimi kwa ninavyokuheshimu anko sijategemea kama
Nakwambia umuulize wapi bwana?
Na ndio maana mimi mwenyewe nikasema hivi, hili swala siwezi kulijadili peke yangu.
unaweza ukanifanyia hivi.
Nikasema ngoja nije.
Ujadili na nani? Ujaja kujadili, wewe umekuja kuleta malalamiko kwamba bwana Tito mnafiki, Tito mchawi, Tito anakuongelea vibaya kwa watu.
Tuongee na bro.
Na huyu kapeleleza, kaona wewe umemchukua demu wake. Si ndio ulichokuwa unaniambia hapa?
Kwa jinsi nilivyoambiwa na ushahidi niliopewa.
Wewe muongo.
Issue ni ushahidi.
Wewe umesema umepeleleza.
Kondo paka yaani ndio
Issue ni ushahidi, Tito.
Ngoja, Musa, wewe umesema
imefikia mimi paka nimbebe demu wako kwenye chuma, labda sikusalimii kweli kwa ugomvi gani anko? Na mimi nawe tunakutana kila siku tunaongea vizuri.
Issue ni ushahidi niliopatiwa. Unajua mtu anapokupa ushahidi ulionyooka hivi na kutokana na
muongo. Nisikilize Musa, si wanaume. Sisi wanaume.
mimi naelewa huyu mimi rafiki yangu sana.
Nisikilize, au sio rafiki. Yaani wewe sio rafiki. Issue iko hivi, mimi siku zote nasema tena. Unapomkosea mtu au ukiona kuna changamoto yoyote imetokea, mfesi mtu kwanza.
Mtu unafesi, unanichana.
Wewe Tito anakushindwa kitu gani hivi kumuita Tito njoo? Bwana kuna moja mbili tatu issue imekaaje sivyo?
Ya hasira hizi zote hasira.
Watu mnazungumza. Sio hasira.
Alafu wewe mkubwa,
Nasema
Wewe sasa unaweza ukamhukumu mtu vibaya.
wewe anko mkubwa, wewe mkubwa anko.
Wewe hizo story haya, wewe umeanza kuambia watu wangapi mpaka limekuja kwangu hapa? Hizo sifezea hizo.
Inawezekana kashanichafua sana hata
wewe ni hapana.
Na hilo lazima, yaani hilo
mtaani. Yaani kama
Hapana.
lazima.
umenifikisha hapa kwa bro, wewe umenichafua mimi
Wewe ni rafiki yangu.
Hiyo
sana mtaani. Mimi
Wewe
lazima kwa jinsi alivyoanza nayo, hiyo lazima.
nakwambia anko.
Hapo utakuwa Kusmata anajua, Kevo anajua, kila mtu.
Na lazima
nimewambia hao tu nimewambia.
Si unaona?
Nimewambia ya Kusmata na Kevo watu watatu na wewe.
kwa ina maana nao basi nao wamenisnitch.
Si umeona? Na hiyo story Keito atakuwa anajua.
Mimi nakaa nao mbona hawajaniambia?
Keito. Keito sikumwambia vizuri, nimwambia tu juu juu, nikamwambia tu ndugu, lakini
Si umeona? Ndio maana
Sasa kwa nini
sikumwambia kama
nakwambia yaani huyu tayari kashakusilibia, hiyo sio.
nikashindwa mimi kuniambia yeye? Kwa nini ungenichana tu?
sawa. Mimi hapa najitolea kusafisha kokote kwa sababu mimi
Unajitolea vipi tayari ushazungumza?
Na ashakuwepo
nitarudi kuwaambia bwana
Unarudi unasemaje?
mtaani mimi.
ukweli nimeupata.
Upi?
Kwa sababu nilitaka kugombanishwa na wewe rafiki yangu.
Hapo tu mimi nishaonekana mnafiki.
Hapana, mimi nitajua cha kufanya.
Sasa unadhani mimi watu wananiangaliaje mtaani?
Kweli nakwambia, nakuhakikishia, kwa sababu jinsi nilivyopewa ushahidi mimi, sawa, kuonekana kwamba wewe unamchukua mwanamke wangu kisa umpata siku hizi pikipiki unampakia pakia
Wananiangalia.
Hebu acha hilo.
sana.
La kukuloga vipi?
La unajua uchawi sio kwamba mtu labda sio kufanyaje. Hata kitendo cha mimi kuchukua mwili wangu, yani kwa mfano kama mwanamke wangu kumchukua, huo naye ni moja ya ushirikina. Huko ni kuniloga pia.
Kukuongelea vibaya?
Kukuongelea vibaya, kwa sababu wewe ukiwa na mwanamke wangu ambaye unajua mimi ni mwanamke wangu, wewe lazima utanitia dosari pale ili nionekane mimi ni
Kwa hiyo hayo mafikirio na mazanio, si ndio?
watu. Mimi ndio maana nakwambia hivi, katika binadamu, katika wa
Au jamaa mimi kanikata
Wewe
dunia
kweli rafiki yangu. Mimi kanikata.
unaonekana ulikuja kabisa una uhakika.
hii,
Yaani kwa ulivyoongea na bro anavyokuuliza hivyo serious, unaonekana wewe una uhakika.
Wewe mimi umenikata big time. Mimi umenikata.
Nanga, haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Wewe usiapie bwana, toka bwana.
Mimi mbona
Hivi ngoja, mfano Tito asingekuwepo hapa, wewe hayo maneno si ulikuwa unaenda kujilimbwasa tu hapo.
umeona, mimi nakwambia
Sisi wanaume tunatakiwa tuishi babu.
Alafu maisha ya kweli sio hivyo.
Sisi wanaume.
Mimi ungenichana
Mimi nikikukosea ni cheki.
binadamu
Wewe achana na binadamu, unatakiwa angalia ushikaji. Wewe mara ngapi umeumwa hapa bwege, huyu bili zote kaklia yeye hapa. Wewe mara ngapi unasumbuliwa kodi anaklia yeye?
iko ndo ndio nishangaa, iko ndio nataka nishangaa kwamba kweli mtu anaweza akanifanyia hivyo wakati amenishai kunifanyia wema.
Acha ujinga bwana wewe.
hapo nikuloge tena.
Wewe vipi? Haya, unaongea hivyo hiyo shati kanunua nani? Wewe shati umenunua, yaani unamsema mtu ambaye kakununulia mpaka nguo. Hivyo umefanya kitu gani cha maana kwa Tito? Hebu sema. Kitu gani cha maana umekifanya kwa Tito?
Ndio maana nimekuja hapa ili tushikamane, ili tutengeneze uhusiano mwema.
Acha ujinga wewe. Wewe vipi? Wewe unakuja kuharibu ushikaji mwenyewe. Haya, huyu naye ndo akitokea sasa anasema bwana sikiliza, kila mtu afanye mambo yake. Wewe unatoboa.
Sio.
Wewe unatoboa.
Tushikamane.
Ila mimi kanikwaza, mimi kanikwaza.
Ushamba huo. Wewe endelea na mambo yako Tito bwana.
Tito, tuendelee kudumisha undugu rafiki wetu.
Umwache na stori zake za kibwege. Urafiki upi bwana, unakuwa mshamba?
Umesikia?
Hizo stori sitaki.
Nanga wewe muendekeze tena. Mimi nimeteleza.
Wewe umezingua.
Na nimepewa yani tatizo liliposimuliwa.
Usimuliwe na nani bwana, umezingua big time.
Ongea na Tito.
Sitaki.